Mimi kwa jina naitwa Didas Kamgisha, ni katibu jumuiya ya wazazi kata ya Mzimuni, lakini katika jumuiya yetu mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi jimbo la Kinondoni. Na pembeni yangu hapa ninaye msaidizi katika mashindano kwenye kamati yetu ya mashindano ya jumuiya ya wazazi jimbo la Kinondoni. Tumefanya masuala ya michezo kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5 tulipoanza mchezo hii ya jumuiya ya wazazi Super Cup ambayo imeanzishwa na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika kata zetu tulikuwa na kata 10 katika jimbo la Kinondoni, na hizo kata zote zimeshiriki katika michezo yote kuanzia awali. Lakini siku ya leo unapoona hapa uwanjani hapa Barafu tumefika fainali. Fainali siku ya leo ni jumuiya ya wazazi kutoka kata ya Ananasifu na kata ya Mzimuni. Na mpaka sasa hivi tunavyoendelea na michezo namna hii, kipindi cha kwanza tunaona jumuiya ya wazazi kutoka kata ya Mzimuni wanaongoza kwa mabao 3 na wenzetu Ananasifu bado hajapata, lakini wote ni jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana wote kwa pamoja, tumeratibu vizuri na tukiwa makamisa tena tumeshirikiana vizuri na mwenzangu, tumefanya kama makamisa, tumepambana mpaka siku ya leo ambapo tumefikia fainali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunafurahi sana kwa sababu tumekuwa makamisa, lakini mbali ya kuwa makamisa timu zimepambana na sisi tumeweza kufika kwenye fainali. Kwa kweli najua kila mtu atajivutia kwake, lakini ninavyosema na sisi tunasema kombe hili ni la wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, ama hata jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni. Sisi tunasema kombe hili ni linatoka wilaya ya Kinondoni na ni jimbo la Kinondoni, tunatamani ndio kombe lije huku kwetu. Kwa hiyo hao wache wajinasibu, lakini na sisi tunaenda taratibu. Naona hata mambo yetu usikiage kwenye media taratibu taratibu, leo tunaibukia. Sisi si watu wa kujitamba tamba, kujigamba gamba, hapana. Sisi hatuko kwenye media, tuko kwenye utekelezaji tu.
Una sababu ipi ya kukufanya wewe uone kama kombe hili linakuja Kinondoni?
Ni kutokana na utaratibu kutoka kwa viongozi wetu ngazi ya wilaya jinsi walivyojipanga, pamoja na sisi kamati jinsi tulivyojipanga, na wachezaji wetu tulio pointi na tunawaamini ambao tunategemea kwamba hapa lazima tuletee kombe na ushindi katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ushindi Kinondoni lazima. Sio hii tunazitaka milioni 5 zije kwetu huku Kinondoni, na medali zije huku kwetu Kinondoni, na hiyo milioni ziko pale, milioni 20 za shindano zote zije Kinondoni.
Milioni 5 ni za kwetu, medali ya
Ndio nani yetu.
Haya, malezi bora.
Kwa mashindano ananipigia simu mimi kwa unafiki. Halo, wewe vipi? Hapo wapi? Baba mimi kwa sababu la Simba ni Kisumu. Ah, kakata simu. Baba mimi mtoto wangu serikali ya mtaa, hizi mjumbe wa mtaa. Nimekuja chakula. Wapi? Kama ni serikali ya mtaa. Ah, nikajua kuna hela pale. Simu kama ile ikarudishika na maana alikuwa na watu mimi. Hapo mimi mambo ya simu, yaani mimi sina ongea simu kabisa nafahamu. Sasa ya nini kuniuliza vile? Yaani kama kuna kitu nataka kuthibitisha kwa maneno aliyosema, ndio watu walisia. Sasa yeye na sio pia ipendezi, mwisho wa siku utakuja kunisema mimi bwana mjomba, kuna hiki na hiki, mimi nahitaji support yako.
Kweli.
Kuna jambo wa diwani, mimi namtegemea yeye. Unaelewa? Leo mimi sababu katika naweza nikasema ubuni, yeye anaona kama wewe. Udiwani mimi na jumuiya yangu najua kwenye matatu. Bana tunabadilisha tu, tunafanya fujo tu. Sisi nimedharauliwa. Tunafanya fujo tu.
Jambo silimaisha tena mtu kapata nne. Hata watu wa Mzimu na hata mechi hizo wanaroga.
Wanakuja na ngoma wale.
Angalia alivyokaa kachoka. Maria, umeshindwa mwenyekiti kaini. Umeshindwa kwenda kuroga na nini? Tunamtegemea Mungu mwingine wa vipi? Hapo. Hapo kutegemea Yesu moja kwa moja haendi. Asante sana, mimi naitwa IDDI AZAN. Kwanza nipongeze sana kwa walioanzisha mashindano haya, hususan mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija, lakini wapongeze na wenyeviti wa wilaya ambao wamesimamia kwenye wilaya zao na timu zimefanikiwa kucheza. Mwanzoni nilikuwa naona kama itakuwa ni ngumu, lakini nilikuwa najua mara nyingi vijana ndio wako kwenye michezo, lakini wazazi ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini kwa kiasi kikubwa sana jumuiya ya wazazi imeweza kusimamia mashindano haya na hatimaye kama leo hapa Kinondoni tunafika fainali kwa maana ya jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo niseme ni wazo zuri, wazo Ambalo linajenga mshikamano ndani ya chama chetu, lakini linatengeneza mahusiano mazuri baina ya viongozi wa kata moja na kata nyingine, wilaya nyingine na wilaya nyingine. Kwa hiyo ni wazo zuri na michezo kwa ujumla imekwenda vizuri tangu mwanzo. Ushindani ulikuwa ni mkubwa mno. Timu zilijiandaa mpaka unashangaa, yani timu zilipata wapi muda wa kujiandaa kiasi hicho, lakini timu zimejiandaa na kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana katika mashindano haya. Ni jambo zuri, tunachoomba ni lisiishie tu mwaka huu, iwe ni programu ambayo itakuwa ni endelevu, kwamba kila mwaka kunakuwa kuna mashindano haya yanafanyika ngazi ya kata, hatimaye kupata bingwa wa jimbo na hatimaye kupambanisha majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Changamoto zilizojitokeza kwa mashindano haya ni ndogo ndogo, kwa sababu ni mara ya kwanza wafadhili, wadhamini hawakuwepo. Imebidi viongozi wenyewe wa chama wapambane kuzihudumia timu, lakini wito wangu kwa wadhamini, wafadhili, taasisi mbalimbali, watu binafsi wenye uwezo waruhusiwe, wajitokeze ili kusaidia timu ambazo zinashiriki mashindano haya. Na hakika tukiwa na udhamini na ufadhili mzuri, mashindano haya yatazidi kuwa mazuri, na nafikiri itakuwa ni moja ya mashindano makubwa ambayo yanafanyika kimikoa hapa Tanzania, na inawezekana kabisa yani kwamba mashindano haya wenzetu wa mikoa mingine nao wakaiga. Kwa hiyo hongera sana Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam chini ya Bi Hadija, lakini hongera sana viongozi wa jumuiya za wazazi ngazi zote za wilaya na kata kwa kufanikisha kwa kiwango kikubwa mashindano haya.
Anza na majina yako.
Bwana, mimi naitwa Kluvet Monja Lisek. Tunashukuru kwa uongozi huu, kwa chama cha CCM kuanzisha mashindano kama haya. Ni mashindano ambayo yanaibua vipaji ambayo pia wa vijana kama walivyokuwepo hapa. Mashindano kama haya yanatupa opportunity ambazo watu wanaweza kutoka hapa na kwenda kuonekana vipaji vyao huko mbali. Tunashukuru sana kwa uongozi huu na tungependa kila siku haya mashindano kama haya yaweze kuwepo.
Nini ambalo, kuna jambo gani ambalo wewe hukulipenda katika mashindano haya tokea umeanza kuyaona ambalo ungetaka walirekebisha?
Mashindano haya, kitu ambacho sijakipenda, hapo awali tulisikia kwamba zawadi itatoka ni pesa milioni 5, mshindi wa pili milioni 2, lakini leo tunasikia mshindi anapata cherehani 3 na mbuzi wawili, na mshindi wa pili anapata mbuzi mmoja na cherehani moja. Kwa hiyo watu walikuwa wanajitoa kwa kujua kuna zawadi fulani, kumbe zawadi fulani. Tungependa walibadilishe hilo swala.
Asante na kushukuru, hilo wazo lako litafika kwa.
Sawa sawa, asante ndugu.
Katibu Wema kata ya Mzimuni, ni katibu Wema mwenzangu, tuko naye, nimefurahi sana amekuja katika kusherehesha, maana sisi ni washereheshaji wa kata ya Mzimuni, kata ya Nanasifu.
Misha michezo ya fainali jimbo la Kinondoni, kama waratibu ambao tunaratibu mchezo hii pamoja na viongozi wetu wa wilaya na hizi kamati zetu. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Hananasifu na Mzimuni ndio wamecheza fainali. Lakini hapa mbele yetu tunaye mwenyekiti wetu ambaye ni mgeni rasmi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya. Lakini tunaye mwenyekiti wa kamati ya michezo ambaye yeye ndiye atakayemkaribisha mgeni wetu kwa ajili ya kukabidhi hizi zawadi. Karibu mwenyekiti wangu ambaye tumecheza wote, tumepambana wote mpaka tumefikia hatua hii. Karibu.
Chotokea leo wala hakina haja ya kuongea sana. Tumeona Hananasifu kala goli 4, lakini tunawapongeza kwa sababu kabla ya leo kufungwa 4 huko nyuma walishinda sana, ndio maana wamefika fainali. Fainali imechezwa na timu zote ambazo zinajua mpira. Timu zote 10 za jimbo la Kinondoni zilishiriki. Tulianza mashindano mwezi wa 5, wala hakuna ugomvi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa taratibu ya chama chetu cha Mapinduzi, ningependa nimkaribishe katibu wetu wa wazazi wa jumuiya ya wazazi Dada yangu Daima Utanga ambaye yeye ndo anasimamia utaratibu na itifaki kwa ajili ya kwenda kugawa zawadi. Hongereni sana na niendelee kuwapongeza na kuwahamasisha malezi bora kwa mtoto. Hiyo malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi, twendeni tukaiishi. Ndio maana sisi wazazi leo hatukuwa sehemu ya wachezaji, ila watoto wetu ndo wamecheza mpira. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Katibu, karibu.
CCM oye! Malezi bora kwa mtoto. Wazazi twendeni mtaani tukalee watoto. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu vile tulivyoanza kwa maombi na imani Mwenyezi Mungu ametupokelea maombi yetu. Hapajatokea vurugu ya aina yoyote, kwa sababu kama tulivyosema awali sisi sote ni familia moja. Tupo kwa ajili ya kuimarisha jumuiya yetu sambamba na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye leo tumefika mwisho wa michezo yetu kwa jimbo la Kinondoni na tumeweza kumpata mshindi kwa maana ya kata ya Mzimuni ndio mshindi wetu wa kwanza na kata ya Hananasifu ndio mshindi wetu wa pili. Kama tulivyosema awali kwamba tutagawa cherehani tatu kwa mshindi wa kwanza na mbuzi mmoja, lakini pia tutagawa cherehani mbili kwa mshindi wa pili na mbuzi mmoja. Cherehani hizi ambazo tunazigawa ni kwa ajili ya jumuiya ya wazazi, iwe miradi yao ya kiuchumi na pesa zinazopatikana waendelee kuilea timu yao ya kata. Na huyu mbuzi mmoja tutakabidhi kwa ajili wa wanamichezo wote wa kata husika, wataamua wao, wamefuga, wamemwagilia moyo, hayo ni matumizi yenu binafsi, mtaamua nini cha kufanya. Sasa nisiwe msemaji sana kwa sababu fainali yetu leo ilikuwa na mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kinondoni, ndugu yetu Masawe, na tukizingatia muda nao sio rafiki, tulitamani kila mmoja ambaye ameweza kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kutusapoti mpaka kufikia hatua ya leo aweze kuongea. Kwa mfano hapa kushoto kwangu yupo diwani wetu Ananasifu, yeye pia alikuwa ni mmoja wao kati ya watu waliotusapoti. Mheshimiwa mbunge, mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam IDDI AZAN na wengine wengi tu. Hivyo basi ni kuombe mwenyekiti wangu ambaye leo ni mgeni rasmi uweze kutoa neno la nasaha, na baada ya hapo zoezi la kukabidhi zawadi hizi liweze kuchukua nafasi yake. Karibu sana.
Asante sana katibu. Kinondoni oye! Kinondoni Wazazi Cup oye! Basi nichukue nafasi hii ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila tunalolifanya ni kwa uweza wake. Lakini ni ishukuru pia kamati ya michezo mkoa, lakini pia ni shukuru kamati ya michezo wilaya ikiongozwa na Balande, akiwemo Kamugisha, Daines na Mr. Limo, mwenyekiti wa kata ya Mwananyamala. Lakini pia ni washukuru wadau waliohusika kurahisisha michezo hii. Tunajua walitusapoti, walituchangia fedha zao na hata tumepata vitendea kazi. Hii ni jitihada ya wadau. Tunawashukuru sana wadau kwa kukubali kushiriki pamoja nasi na kusababisha wazo letu kama jumuiya na dhamira njema kama jumuiya, dhamira njema ya jumuiya kuendelea kusisitiza na kuibua miradi midogo midogo.
Basi tusikilize kidogo huko ndugu zangu.
Tunazidi kuendelea kufikiria namna nzuri ya kuboresha, huku tukiwa tunawaridhisha wadau wetu kama hivi ambavyo wakitoa michango yao moja kwa moja tunaielekeza kwa jamii. Na sisi tunawaahidi pia wadau wetu tutaendelea kufikiria namna nzuri ya kuboresha zaidi. Lakini kama mnavyojua, sisi ni jumuiya ya wazazi, na jumuiya ya wazazi jukumu lake kubwa ni malezi. Lakini malezi yanapaswa kuambatana pia na uchumi. Malezi yasiyokuwa na chakula nyumbani sio malezi sahihi, Hayawezi kukamilika. Hivyo basi tuliona tusitoe mbuzi peke yake, lakini tukafikiria tukitoa mashine, tukitoa na mbuzi, tutakuwa tumetembea na watu katika makundi yote, na hivyo tunataka kuhitimisha kwa kukamilisha. Mheshimiwa mbunge, nimekuona, asante, karibu sana. Lakini na wengine wengi, Nyamwija nimekuona, mwenyekiti nimekuona, karibuni sana kwenye hili zoezi la kuhitimisha hili jambo. Wachezaji wetu, vijana wetu tunawapongeza pia. Mmecheza vizuri tangu mwanzo tulivyoanza zoezi hili, tangu tulivyoanza mchakato wa kuwakusanya, tukawaandaa mkakamilika na mkaingia kambini mkafanya mazoezi na hatimaye mkaanza kushindana. Tunajua kila kata ilishiriki na ilishiriki kwa ubora, na kiukweli kata zote zilicheza vizuri. Tunajua Ananasifu mmeshindwa, lakini kushindwa kwenu kumbukeni, mlishinda sana hadi kufikia fainali, mlishinda sana yani. Tunawatia moyo, tunajua kesho na kesho kutwa mtashinda. Lakini Mzimuni, nyie mmepata bahati ya kuondoka na zawadi, lakini pia mmetengeneza heshima kwa maana ya kuwa washindi siku ya leo. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya jumuiya nzima, ninawapongeza sana. Mechi zilipoanza, tunapenda kusema pongezi hizi ziwafikie, lakini pia kama mmekuwa mmechezesha leo tu, tunaomba mpeleke salamu za pongezi kwa marefari wengine ambao walishiriki mechi zilizopita. Mwisho niseme sasa, wakati wa kukabidhi zawadi umefika. Nichukue nafasi hii nirudishe maiki kwa katibu kwa ajili ya miongozo mingine. Asante.
Comrade Masawe oye! Mabingwa Mzimuni oye! Timu bora Hananasifu oye! Tuendelee.
CCM oye! Malezi bora kwa mtoto.
Kwa mzazi na taifa kwa ujumla.
Sasa bila kupoteza muda, naomba kiongozi wa jumuiya ya wazazi kata ya Nanasifu na kapteni wa timu ya Nanasifu mjongee hapa mbele ili mgeni rasmi aweze kuwakabidhi zawadi zenu.
Anza leta ambayo ina yenye box.
Baada ya kumaliza hizi zawadi, wanawai kwa ajili ya watu wa kamera.
Tupe ambayo ipo kwenye box.
Kiongozi wa jumuiya ya wazazi, msimamizi mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi kata ya Nanasifu na kapteni wa timu ya Nanasifu.
Sasa mwenyekiti, uniwekee mic niongee.
Nimeachia ba mdogo.
Mwenyekiti, tunakukabidhi cherehani hii kama ishara ya mafanikio. Hii cherehani ni moja, lakini tunaamini kwa busara zako na kwa kupenda kwako na kwa dhamira njema utaenda kusababisha mashine hii ifanye kazi kama mradi mdogo, ili sisi wadau na wadau wengine waone waweze kuongeza nguvu ya vyarahani pale. Na wewe ni mwenyekiti, tafadhali uwe unatupa ripoti kabla ya sisi kuja kukagua uendeshaji na maendeleo ya kiwanda hichi kidogo.
Pamoja na mti wake.
Ndio. Leta na hiyo fimbo ya kabidhi hiyo.
Ananasifu oye!
Kabidhi nikupe nyingine.
Ananasifu safi!
Safi.
Hongereni timu yetu.
Nyingine utaifuata
Asante, asante.
Hongereni sana viongozi wa timu yetu na mwenyekiti wetu na
ofisini wiki ya kesho Jumatatu.
Hii ni mbili.
katibu na katibu mwenyewe mimi na diwani wetu, karibu, hongereni sana.
Hii ni nzito zaidi.
Pamoja na mbunge wetu, karibuni sana na hongereni kwa kutuwezesha.
CCM oye! Bahati mbaya sehemu ambayo tumehifadhia wenzetu wamefunga ofisi, tuna kikao kule Kunduchi. Kama tulivyoahidi, mashine 2 kwa mshindi wa pili na 3 kwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo mashine yenu moja ipo ofisini. Mwenyekiti, siku ya Jumatatu unaweza ukajongea ofisini Kwa ajili ya kuja kuchukua nyingine. Lakini pia wamekabidhiwa na mbuzi mmoja ambaye atakabidhiwa kapteni wa timu. CCM oye!
Na mbuzi mtaenda kufanya kitoweo mama.
Kabidhi ya mtu wa pili. Mzimuni pamoja na kapteni wa timu ya kata Mzimuni ya Jumuiya ya Wazazi.
Hongereni sana. Nyamwija, tupe bwana. Weka hapo juu. Ehe. Hakuna kitu kinachokuja bila gharama. Kupoteza kwako muda, tayari tuna mbuzi wako hapa. Huyo mtaenda kula kama ni kitoweo au mtaenda kuuza au kufuga ili azae, mtajua. Lakini tuna cherehani, vyarani vitatu vilivyokamilika. Kama nilivyozungumza, hii ni sapoti na nguvu ya wadau. Tunaomba kwa usimamizi wako mkafungue ka kiwanda kidogo ili wadau wengine waone, wavutike, waje waongeze nguvu ili kiwe kiwanda kikubwa. Asante sana.
Kama ilivyokuwa kwenye kata ya Nanasifu, pia kata ya Mzimuni. Tunaomba hii nyingine mtakuja kuifuata kwenye ofisi ya Jumuiya ya Wazazi wilaya. Kikubwa tunaomba mkazitunze na mkazitendee kazi kama jumuiya ilivyoagiza. Nani?
Sana hii.
CCM oye!
Nachukua nafasi hii kuwashukuru washirika wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine, hata kwa kusherekea na kufurahia. Lakini kabla hatujamalizia tutatoa nafasi kwa mheshimiwa mbunge ambaye amefika mbele yetu ili azungumze neno kama analo la kuzungumza. Nimalizie kwa kukabidhi mbuzi atakayeambatana pamoja na vyarahani na mashine. Karibu sana. Asante sana.
Asante. Nashukuru sana.
Mheshimiwa mbunge kama yupo tafadhali. Karibu kidogo. Kumbe nimekuziba.
Haya mwenyekiti, asante. CCM oye! Jamani, hatuna maneno mengi ya kuzungumza. Nizipongeze timu zote ambazo zimeingia katika mashindano haya na hatimaye leo Mzimuni kuwa mabingwa. Nikupongeze sana bwana, chini ya uongozi wako mashindano haya yameendelea vizuri, umepata katibu mahiri kabisa. Na mimi nilipofuatwa kuchangia utoaji wa zawadi hizi nilisema idea mliokuwa nayo ya kutengeneza kiwanda kidogo cha cherehani ni idea njema sana. Yawezekana itabidi katibu mfuatilie, mjue hicho kiwanda kweli kinafanya nini, kinaanza, ili tusaidie angalau tulete mwanga kwamba hata kitu kikiwa kidogo kiasi gani kinaweza kikafanya jambo fulani, ili jumuiya yetu angalau iweze kuwa na mradi. Siku hizi pia watu wanakodisha cherehani, mnaweza msio na kiwanda, lakini mkakodisha mkapata income kwa ajili ya kata, katika kata ile. Niwapongeze sana na timu yetu nafikiri inakwenda mkoani, si ndio? Inakwenda kushindana mkoani.
Selected. Kesho tuna mechi nyingine lakini kuna selected players.
Amna ni wachezaji. Mngechukua timu. Lakini na nyie Mzimuni mnawafunga wenzenu goli 4. Mimi mnajua nakaa na Nasifu. Si angalau goli 2 tu zingeweza kutosha. Hata mimi sijapenda goli nyingi. Hata 2 au 1, si mradi ushindi tu. Hongereni sana. Asante mwenyekiti. Asante sana.
Tuliweza kuwataja hapo waliotusapoti mpaka kufikia siku ya leo. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awaweke kwa ajili yetu. Tukutane Kidongo Chekundu tarehe 15. Kinondoni oye!